Kitabu cha Luka sura ya 3. Neno la Mungu linasema, mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Pontio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohana mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordan, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahim watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa. Wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu, wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia, mke wa nduguye, na maovu yote aliyoyafanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa ya kuwa ni mwana wa Yusufu, wa Eli, wa Mathati, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu, wa Matathia, wa Amosi, wa Nahum, wa Esli, wa Nagai, wa Maathi, wa Matathia, wa Semei, wa Yusufu, wa Yuda, wa Yohana, wa Resa, wa Zerubabeli, wa Shealtieli, wa Neri, wa Melki, wa Adi, wa Kosam, wa Elmadam, wa Eri, wa Yoshua, wa Eliezeri, wa Yorim, wa Mathati, wa Lawi, wa Simeon, wa Yuda, wa Yusufu, wa Yonam, wa Eliakim, wa Melea, wa Mena, wa Matatha, wa Nathan, wa Daudi, wa Yese, wa Obedi, wa Boaz, wa Salmon, wa Nashon, wa Aminadabu, wa Aram, wa Hesron, wa Peresi, wa Yuda, wa Yakobo, wa Isaka, wa Ibrahim, wa Tera, wa Nahori, wa Serugi, wa Ragau, wa Pelegi, wa Eberi, wa Sala, wa Kenani, wa Arfaksadi, wa Shem, wa Nuhu, wa Lameki, wa Metusela, wa Henoko, wa Yaredi, wa Mahalaleli, wa Kenan, wa Enosh, wa Sethi, wa Adam, wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 3 tunaenda kufanya maombi ya kutengeneza njia ya maisha. Ni maombi mapya kwa wengi, lakini ni maombi muhimu sana yanayoweza kukusaidia kufungua mambo mengi yaliyofungwa kwenye maisha yako. Katika ulimwengu wa roho, zipo njia zinazotumika kuongoza maisha ya mtu na kumfanya awe jinsi alivyo. Ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye uzima na ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye uharibifu. Ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye mafanikio na ipo njia inayoweza kukupeleka kwenye kushindwa. Ipo njia inayoweza kukufanya uwe na amani na ipo njia inayoweza kukufanya uwe na huzuni. Ipo njia inayoweza kukufanya utende dhambi hata kama hutaki kutenda dhambi, na ipo njia inayoweza kukufanya uteseke hata kama hutaki kuteseka. Kimsingi, mahali popote ulipo kwenye maisha, kuna njia imekuongoza na kukufikisha hapo. Sasa ukisoma kwenye maandiko kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 4, unamuona Yohana Mbatizaji akisema, itengenezeni njia ya Bwana. Alafu anasema yanyoosheni mapito yake. Maana yake ni kwamba katika maisha tunayoishi kuna njia zinazotakiwa kutengenezwa ili kutusaidia tuweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maneno mengine, njia za maisha zisipotengenezwa, hatuwezi kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Njia za maisha zisipotengenezwa, kuna vitu hatuwezi kuvipata, kuna mahali hatuwezi kufika, kuna ushindi hatuwezi kupata, na kuna uzima tutaukosa. Sasa Yohana alitumwa ili kutengeneza njia kwa ajili ya Yesu. Kuna mahali Yesu alikuwa anaenda. Kuna jambo Yesu alikuja kulifanya ambalo ni kutuokoa sisi wanadamu. Lakini ili hilo jambo liweze kufanyika, ilibidi njia ifanyiwe matengenezo. Hata wewe unayenisikiliza, kuna mahali unakwenda, kuna kusudi la Mungu mbele yako, kuna destiny unatakiwa kuitimiza. Lakini ili hayo yote yaweze kufanikiwa, ni lazima njia ya maisha yako ifanyiwe matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini maana ya njia katika ulimwengu wa roho? Ukisikia neno njia, maana yake nini kiroho? Nataka nikupe tafsiri chache na nyepesi sana zitakazokusaidia kuelewa, na ninakuombea Mungu Roho Mtakatifu akufungulie akili yako ili uweze kupokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafsiri ya kwanza, njia ni nguvu ya kiroho inayokupa mwelekeo wa maisha, wapi unataka kwenda na ni wapi unatakiwa kufika. Tafsiri ya pili, njia ni nguvu ya kiroho inayotengeneza mfumo wa maamuzi yako. Maamuzi unayofanya kwenye maisha yanategemea unatembea kwenye njia ipi katika ulimwengu wa roho. Na utaliona jambo hili vizuri nitakapoanza kukufafanulia aina za njia. Lakini kwanza nataka ufahamu ya kwamba maamuzi unayofanya yanakutambulisha kwamba unatembea kwenye njia gani. Bwana asifiwe. Tafsiri ya tatu, njia ni nguvu ya kiroho inayokupa mwongozo wa maisha yako. Mahali popote ulipo sasa hivi, haujafika kwa bahati mbaya. Ipo nguvu ya kiroho iliyokuongoza kufika mahali ulipofika kimaisha. Kwa maneno mengine, njia ndiyo inayotengeneza dira ya maisha yako. Tafsiri ya nne, njia ni nguvu ya kiroho inayotengeneza mfumo wa matendo yako. Matendo unayofanya yawe mazuri au mabaya, unayoyapenda au usiyoyapenda, yanatokana na njia unayotembea nayo katika ulimwengu wa roho. Ukitaka matendo yako yabadilike, ni lazima njia yako katika ulimwengu wa roho ibadilike kwanza, kwa sababu njia ndiyo inayoamua aina ya matendo unayofanya. Amen. Tafsiri ya tano, njia ni nguvu ya kiroho inayotengeneza mfumo wa tabia yako. Na nikisema tabia, namaanisha msimamo wa kifikra unaokufanya uwe jinsi ulivyo na ufanye unachofanya. Aina ya tabia ulionayo inatokana na aina ya njia unayotembea nayo katika ulimwengu wa roho. Na huwezi kubadilisha tabia bila kwanza kubadilisha njia unayotembea nayo katika ulimwengu wa roho. Na inakuwa hivyo kwa sababu aina ya njia unayopita ndiyo inaachilia roho inayokufanya uwe na tabia ulionayo. Tafsiri ya sita, njia ni nguvu ya kiroho inayoamua hatima ya maisha yako. Kesho yako itakuwaje? Maisha yako ya baadaye yatakuwaje? Ukifa utaenda wapi? Yote hayo yanategemea unatembea kwenye njia ipi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza? Ni muhimu sana ulifahamu jambo hili. Maisha ya mwanadamu yanategemea na aina ya njia aliyochagua. Vile ulivyo inategemea na aina ya njia unayopita. Sasa unapozaliwa unakuta tayari kuna njia zimeandaliwa kwa ajili yako. Inawezekana zimeandaliwa na wazazi wako, inawezekana zimeandaliwa na wazee wa familia yako, au inawezekana zimeandaliwa na watu waliokutangulia kwa kuzaliwa. Na usipofanya chochote, utajikuta unaishi na kutembea kwenye njia zile zile ambazo waliokutangulia walitembea. Utajikuta unapita kwenye mapito yale yale ambayo waliokutangulia walipitia. Lakini kila mtu anatakiwa kuwa na njia yake, kwa sababu makusudi tuliyopewa na Mungu hayafanani na hatima tulizopewa na Mungu hazifanani. Na ndio maana ilibidi Yohana atengeneze njia kwa ajili ya Yesu. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Lile halikuwa jambo la kimwili, lile lilikuwa ni jambo la rohoni. Maana yake na wewe unaweza ukatengeneza njia yako, unaweza ukayanyoosha mapito yako, unaweza ukatengeneza njia kwa ajili ya watoto wako. Kama wazazi wako walipita kwenye mabonde, wewe pita paliponyooka. Kama waliokutangulia walipita palipoparuza, wewe tengeneza njia yako ili upite palipolainishwa. Bwana asifiwe. Na ukienda kwenye maandiko utaona neno la Mungu linazungumzia aina mbalimbali za njia zinazotenda kazi kwenye maisha ya watu. Kwa mfano, ipo njia ya uzima, na unaipata hii kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 16 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako kuna furaha tele, na katika mkono wako wa kulia mna mema ya milele. Sasa hii ni njia inayohusika kubeba uzima wa roho yako na uzima wa mwili wako. Ninaposema uzima wa roho, ninamaanisha uzima wa milele, na ninaposema uzima wa mwili, nazungumzia kuhusu hali ya afya yako. Sasa kitu ambacho shetani anafanya ni kuwazuia watu wasitembee kwenye njia ya uzima. Ukiona unasumbuliwa na magonjwa, ukiona huna furaha, ufahamu ya kwamba shetani anakupiga vita ili usitembee kwenye njia ya uzima. Unanisikiliza? Sasa hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni njia ya mauti, na hii ni njia inayohusika kuleta mauti kwenye maisha ya mtu. Nikisema mauti, namaanisha roho inayoua, na unaipata hii kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo kufuatana na maandiko, ipo njia ya mauti. Ukipita kwenye njia ya mauti, kinachotokea ni kwamba utaanza kuona vitu vinakufa kwenye maisha yako. Mahusiano yanakufa. Kama unafuga mifugo, mifugo inakufa. Kama unafanya biashara, biashara inakufa. Kama umeweka mipango, mipango inakufa. Na kila kitu kinachogusa maisha yako kinaanza kufa. Kwa hiyo ukisikia kuna roho za mauti, ufahamu ya kwamba zinatenda kazi ndani ya njia za mauti. Bwana asifiwe. Aina ya tatu ni njia ya amani, na unaipata hii kwenye kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 79b. Neno la Mungu linasema, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Sasa unisikilize, itakusaidia. Kitu ambacho njia ya amani inafanya ni kuongoza hatua za miguu yako, kwa maana ya hatua za kimaisha. Lakini pia njia ya amani inakusaidia kufanya maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukitembea kwenye njia ya amani, utaona unaanza kupiga hatua za kimaisha, utaona unaanza kupata maendeleo. Lakini pia Utaona unafanya maamuzi mazuri yanayogusa maisha yako. Sasa ikitokea ukaona kuna uzito wa kupiga hatua kwenye maisha yako, ufahamu ya kwamba shetani anakupiga vita ili usitembee kwenye njia ya amani. Ukiona kila wakati unafanya maamuzi mabaya kwenye maisha, ufahamu ya kwamba kuna vita ya kiroho inayoinuka kukuzuia usitembee kwenye njia ya amani. Na tutapata nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe. Aina ya nne ni njia mbaya. Unaipata hii kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni. Bwana asifiwe. Unisikilize. Njia mbaya ni aina ya njia inayowafanya watu watende dhambi. Ukiona kuna dhambi inakusumbua, ukiona kuna dhambi inakutesa, tafsiri yake kiroho ni kwamba unapita kwenye njia mbaya. Sasa inategemea, inawezekana hiyo njia mbaya imeanzia kwako, au inawezekana umerithi kutoka kwa wazazi wako. Kwa vyovyote vile, njia mbaya ni nguvu ya kiroho inayowafanya watu watende dhambi. Na madhara ya kutembea kwenye njia mbaya ni kwamba mbingu zinafunga. Si hivyo tu, lakini Mungu anauficha uso wake na anakuwa hasikilizi maombi. Unalia, lakini Mungu yupo kimya. Unaita, lakini Mungu haitiki. Unaomba, lakini mbingu zimefungwa, zimekuwa chuma. Ni eneo gumu sana linalowatesa watu wengi, na njia ya kushinda ni kwenda mbele za Bwana kwa toba na kuziacha njia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Kama umenielewa, ninaomba ufunike macho yako. Funika tu macho yako, alafu anza kutafakari. Maisha yako yanapita kwenye njia gani? Wengine mnapita kwenye njia mbaya. Kuna dhambi umejaribu kufunga na kuomba ikuachie, lakini bado imekushikilia. Umejaribu kupambana kuiacha, lakini umeshindwa. Unisikilize, hebu badilisha kuomba kwako. Umekemea ulevi kwa muda mrefu sana, lakini bado unakunywa. Umekemea uzinzi kwa muda mrefu. Hebu badilisha mkakati wa kuomba kwako. Anza kujitenga na njia mbaya inayokufanya uwe mlevi. Anza kujitenga na njia mbaya inayokufanya uwe mzinzi, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba wewe umerithi njia ya ulevi kutoka kwa watu waliokutangulia. Inawezekana umerithi njia ya uzinzi kutoka kwa watu waliokutangulia. Walitengeneza njia na wewe unapita mahali walipopita. Biblia inasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ni roho ya namna gani ilitengenezewa njia kwenye maisha yako? Ni miungu ipi ilitengenezewa njia kwenye maisha yako? Wengine mnapita kwenye njia ya mauti, vitu haviendi kwenye maisha yenu. Unaanzisha jambo vizuri sana la kukusaidia, lakini baada ya muda linakufa. Unakuwa na mahusiano mazuri na watu, lakini baada ya muda yanakufa na hujui kitu cha kufanya. Umeomba sana na kukemea roho ya mauti. Hebu badili kidogo mkakati wa vita. Na ushauri wangu ni huu: jitenge na njia ya mauti na utauona mkono wa Bwana. Ni njia ipi unapita kwenye maisha yako na unajua kabisa kwamba unateseka? Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni uchumi, inawezekana ni familia. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa. Tutengeneze njia za maisha yetu ili tuweze kuvuka na kuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, uliahidi kwenye neno lako kwamba nikikuita utaniitikia. Ninakuita siku ya leo, ninaomba uniokoe. Ninakuita siku ya leo, ninaomba unisaidie. Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu sawasawa na wingi wa rehema zako. Nafsi yangu inanishuhudia kwa makosa niliyofanya. Roho yangu inanishuhudia kwa dhambi nilizotenda kwa mawazo. Ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Ninatubu kwako, ninaomba unirehemu. Kwa ajili ya jina lako, ninaomba unisafishe na kuniondolea uovu wote. Ninaomba unisafishe na kuniondolea hatia zote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba unisamehe niliposhindwa kukutii wewe. Ninaomba unisamehe niliposhindwa kufuata neno lako. Ninaomba unisamehe nilipompa shetani nafasi kwenye mawazo na matendo yangu. Nanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami nawasamehe watu wote walionikosea. Nawasamehe watu wote walionitendea mabaya. Naachilia makosa yao na kuwasamehe. Naachilia maovu yao na kuwasamehe. Nawasamehe kwa uharibifu walionisababishia. Nawasamehe kwa hasara walionisababishia. Nawasamehe, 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 nawasamehe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, nasogeza nafsi yangu kwenye madhabahu yako. Ninaomba uwe mfadhili wa nafsi yangu na maisha yangu. Ninaomba uniponye majeraha yaliyotokana na makosa niliyotendewa. Ninaomba unipe nguvu ya kuanza upya na kusonga mbele. Ninaomba unipe nguvu ya kusahau yaliyopita na kusonga mbele. Ninaomba unipe nguvu ya kukutazama wewe na kukutumaini wewe. Ninaomba maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ukaniitikie nikuitapo na ukanisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninasimama kama kuhani kwa ajili yangu mwenyewe. Ninaomba toba na rehema. Mahali popote nilipokuacha wewe na kufuata njia ya upotevuni, ninaomba toba na rehema. Mahali popote nilipokuacha wewe na nikatembea kwenye njia za mauti, ninatubu siku ya leo, ninaomba unisamehe. Ninatubu siku ya leo, ninaomba unirehemu. Ninaomba unisamehe mahali popote nilipotembea kwenye njia mbaya na nikakutenda dhambi. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika isindikize maombi yangu mbele zako. Ninaomba damu ya Yesu inayonena mema inene rehema kwa ajili yangu. Ninaomba damu ya Yesu itangulie mbele yangu na kunifungulia milango katika ulimwengu wa roho. Ninaomba damu ya Yesu itangulie mbele yangu na kunipa ushindi katika maombi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, nasimama kama kuhani kwa ajili ya familia yangu na ukoo wangu. Ninatubu kwa maovu yaliyofanyika na yakatumika kutengeneza njia mbaya zinazonifuatilia. Ninatubu kwa dhambi zilizofanyika na zikatumika kutengeneza njia mbaya zinazonitesa. Ninatubu kwa machukizo yaliyofanyika mbele zako na yakaachilia urithi wa njia mbaya kwenye maisha yangu. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Ninaomba uniokoe nafsi yangu ili nisipotee kwenye njia za mauti. Ninaomba uniokoe roho yangu ili nisiangamie kwenye njia za uharibifu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Najitenga na njia mbaya nilizorithi kutoka kwa familia yangu. Najitenga na njia za mauti nilizorithi kutoka kwenye ukoo wangu. Najitenga na njia za wakosaji zinazofuatilia maisha yangu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kujitenga na njia mbaya ulizorithi kutoka kwenye ukoo wako. Unapoomba, zitaje kwa majina yake. Kwa mfano, kama tatizo lako ni magonjwa, mwambie Mungu, najitenga na njia za magonjwa zinazonifuatilia na kunitesa. Najitenga na njia za presha zinazonifuatilia na kunitesa. Najitenga na njia za kisukari zinazonifuatilia na kunitesa. Najitenga na njia za kansa zinazonifuatilia na kunitesa. Najitenga kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Omba kwa kurudia rudia. Weka msisitizo wa kiroho na uombe kwa kumaanisha. Kama tatizo lako ni roho za umasikini, jitenge na njia za umasikini zinazofuatilia maisha yako. Mwambie Mungu, najitenga na njia za umasikini zinazonifuatilia kutoka kwenye familia. Najitenga na njia za umasikini zinazonifuatilia kutoka kwenye ukoo. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Roho za umasikini na wakataa kwa jina la Yesu. Na wakataa kwa jina la Yesu. Na wakataa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo. Endelea kuomba namna hiyo. Jitenganishe na njia mbaya zinazofuatilia maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Kama unasumbuliwa na tatizo la ulevi, jitenganishe na njia ya ulevi. Inawezekana hiyo njia ilitengenezwa na mtu mmoja tu katika ukoo, lakini ikaanza kufuatilia na kutesa watu kwenye familia, na sasa imekuingia na wewe. Mwambie Mungu, najitenganisha na njia ya ulevi iliyotengenezwa na baba yangu. Najitenganisha na njia ya ulevi inayotoka kwenye ukoo wangu. Najitenganisha na njia ya ulevi inayotesa maisha yangu. Najitenganisha kwa damu ya Yesu. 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 Nakataa njia ya ulevi kwenye maisha yangu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Kataa hizo njia zinazokufanya umtende Mungu dhambi. Kataa hizo njia za magonjwa zinazokutesa. Mwambie Mungu, nakataa njia za magonjwa zinazonitesa. Nakataa njia za mauti zinazotafuta kuondoa uhai wangu. Nakataa njia za magonjwa sugu yasiyopona. Nazikataa kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Endelea, endelea. Usinyamaze, usinyamaze. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Endelea, endelea. Usinyamaze. Wengine mnatembea kwenye njia za kuvunjika kwa ndoa. Hiyo njia ilitengenezwa na mtu mmoja kwenye ukoo na ikaanza kupita vizazi na vizazi. Kila anayezaliwa na yeye anapita kwenye njia hiyo hiyo. Nenda mbele za Mungu, kataa hiyo njia, jitenganishe na hiyo njia, jitenganishe kwa damu ya Yesu, jitenganishe kwa damu ya Yesu. Mwambie Mungu, najitenganisha na njia za kuachana kwenye ndoa, najitenganisha na njia za talaka. Nakataa kupita kwenye hiyo njia, nakataa kupita kwenye hiyo njia, nakataa kupita kwenye hiyo njia. Nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Wengine kwenye familia mnazotoka kuna njia inayowafanya watu wafe kabla ya wakati. Alianza kufa mmoja na ikafanyika kuwa njia ya watu wengine kufa kabla ya wakati. Jitenganishe na hiyo njia, jitenganishe na hiyo njia. Mwambie Mungu, najitenganisha na njia ya kufa kabla ya wakati. Najitenganisha na njia ya kufa kabla ya wakati.
Najitenganisha kwa damu ya Yesu. Najitenganisha kwa damu ya Yesu. Najitenganisha kwa damu ya Yesu. Sitaki kupita kwenye hiyo njia. Sitaki kupita kwenye hiyo njia. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwenye maisha yangu. Naikataa kwa watoto wangu. Naikataa kwa uzao wangu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Naikataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea. Rika tarabashendere bokori ya sika, rimendere bokokori ya satarabakori mashika, mandere bokori ya shitiri ya satarabakori mandira. Omba mpendwa, omba, omba, omba. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Hakikisha unajitenganisha na hiyo njia. Hakikisha haupiti kwenye hiyo njia. Kama wazazi wako walipita kwenye njia mbaya, wewe jitenganishe, usipite. Kama familia yako ilipita kwenye njia ya uharibifu, wewe kataa. Jitofautishe katika ulimwengu wa roho. Jitofautishe. Tengeneza njia yako itakayokuwa na uzima. Tengeneza njia yako ili watoto wako wapite salama. Haya ni maombi yako binafsi. Unatakiwa utamke wewe kama wewe, maana wewe ndio unajua kwenye familia yako kuna nini. Wewe ndio unajua kwenye ukoo wako kuna nini. Kwa hiyo omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Kataa, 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 kataa hiyo njia inayomaliza watu kwenye familia. Kataa hayo magonjwa ya kurithi. Kataa hiyo njia ya magonjwa ya kurithi. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa hiyo njia ya umaskini. Kataa hiyo njia ya kuachika kwenye ndoa. Kataa. Omba, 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 omba. Kataa, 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 kataa. Ramanderebo shatarabakori masika. Rikaterebo shindiria satarabakori mandira. Riketerebo shindiria satarabakori mandira. Wengine mnatoka kwenye familia ambazo kuna njia ya magonjwa ya tumbo. Babu alikufa kwa matatizo ya tumbo. Baba alikufa kwa matatizo ya tumbo. Hiyo ni njia imetengenezwa katika ulimwengu wa roho. Ikatae kwa jina la Yesu. Ikatae kwa jina la Yesu. Jitofautishe, jitofautishe. Mwambie Mungu, najitenganisha na njia ya magonjwa ya tumbo inayofuatilia maisha yangu. Najitenganisha na njia ya magonjwa ya ini inayofuatilia maisha yangu. Najitenganisha kwa damu ya Yesu. Najitenganisha kwa damu ya Yesu. Najitenganisha kwa damu ya Yesu. Nakataa kupita kwenye hiyo njia. Nakataa kupita kwenye hiyo njia. Nakataa kupita kwenye hiyo njia. Nakataa kwa damu ya Yesu. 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 Nakataa, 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 nakataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Kazana, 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 kazana. Kataa hiyo njia ya udhaifu inayokutesa. Kataa hiyo njia ya udhaifu inayofuatilia ukoo wako. Kataa hiyo njia ya udhaifu inayofuatilia familia yako. Ikatae, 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 ikatae. Maana neno la Mungu linasema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kadri unapoendelea kuikataa hiyo njia mbaya, ndivyo inavyokuachia. Endelea kuomba, endelea kukataa, endelea, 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 endelea. Ramashanda rabasika rikatarabashenderebokoria sata rimanderebo sata rabakori mandira. Endelea, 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 endelea. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Usipunguze nguvu, usipunguze nguvu. Chochea, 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 chochea. Rapashanda rabasika rikatarabashanda rabakori mandira rikatarabashenderebokoria sika. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana washuke na kukuhudumia katika maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Malaika wa Bwana waingie katika ulimwengu wako wa roho, washughulike na njia zote zinazokufuatilia kutoka kwenye ukoo, washughulike na njia zote zinazokufuatilia kutoka kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Moto, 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 moto wa Mungu wake, moto wa Mungu wake, moto wa Mungu wake katika ulimwengu wako wa roho, moto wa Mungu wake katika ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wako wa roho uitike, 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 uitike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rimashandarabasika rimanderebokoria shatarabakori mandira rikaterebo shindiria satarabakori mandira. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, na mimi nakusindikiza. Kama nderebokoria shatarabakori masika rika parabasenderebokoria shata. Kwa nguvu ya damu ya Yesu napiga nguvu ya kiroho inayokupitisha kwenye njia za uharibifu. Napiga mamlaka za giza zinazokupitisha kwenye njia ya magonjwa. Napiga roho za miungu zinazokupitisha kwenye njia za mauti. Nazipiga na kuzisambaratisha, nazipiga na kuzisambaratisha, nazipiga na kuzisambaratisha, nazipiga, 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 nazipiga na kuzisambaratisha, nazipiga na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakomboa hatua za maisha yako zilizofungwa kwenye njia ya uharibifu. Nakomboa hatua za maisha yako zilizofungiwa kwenye njia ya umasikini, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa hatua za maisha yako zilizofungiwa kwenye njia ya mauti, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa, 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 nazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Njia za magonjwa sugu zinazofuatilia na kutesa maisha yako zikuachie haraka, zikuachie haraka, zikuachie haraka, zikuachie haraka, zikuachie, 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 zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia za magonjwa ya presha zinazotoka kwenye ukoo wako zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu. Nakomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, ninaitoa kwenye njia za magonjwa, naitoa kwenye njia za mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashinda roho za miungu zinazokufunga kwenye njia ya ulevi, roho za miungu mnaomtesa huyu mtu kwa ulevi, na wapiga na kuwasambaratisha, na wapiga na kuwasambaratisha, na wapiga na kuwasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila agano la kishirikina linalokuunganisha na njia za mauti, navunja maagano ya kipepo yanayokuunganisha na njia za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja na kuharibu kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Ninaamuru hilo agano likuachie haraka, likuachie haraka, likuachie haraka, likuachie, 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 likuachie kwa jina la Yesu. Njia ya magonjwa ya tumbo la uzazi yanayotoka kwenye nyumba ya mama yako yakuachie sasa. Napiga nguvu za kichawi zinazokupitisha kwenye njia ya magonjwa yasiyopona, nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda kwa damu ya Yesu, nazishinda, nazishinda na kutoa kwenye njia ya magonjwa sugu, na kutoa kwenye njia ya vifungo sugu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu. Hatua za miguu yako zitoke kwenye njia ya uharibifu, hatua za miguu yako zitoke kwenye njia ya umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nalipua madhabahu za kishetani zinazokupitisha kwenye njia ya mateso, na zilipua kwa moto wa Mungu lao, na zilipua kwa moto wa Mungu lao, na zilipua kwa moto wa Mungu lao. Zilipuke, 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 zilipuke kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Madhabahu za kichawi mnaomfanya huyu mtu apite kwenye njia za mateso na mahangaiko, na walipua kwa moto, na walipua kwa moto, na walipua kwa moto, na walipua kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia mbaya za kurithi zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njia mbaya za magonjwa zitoke na kukuachia, zitoke na kukuachia, zitoke Na kukuachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Njia mbaya za umaskini zinazokufuatilia kutoka kwenye familia, zinazokufuatilia kutoka kwenye ukoo, zikuachie haraka, zikuachie haraka, zikuachie, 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 zikuachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nafanya vita na miungu yote na mapepo yote na roho zote za mizimu zinazokuvuta kukurudisha kwenye njia za uharibifu. Ninazipiga na kuziharibu, ninazipiga na kuziharibu kwa radi ya Bwana, kwa radi ya Bwana, kwa radi ya Bwana, kwa radi ya Bwana. Kila uganga uliofanyika kwenye maisha yako unaokuunganisha na njia za mauti, unaokuunganisha na njia za magonjwa, ninauvunja na kuuharibu, ninauvunja na kuuharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunguli zote, vibuyu vyote, hirizi zote zilizotumika kukuunganisha na njia ya uharibifu, kukuunganisha na njia mbaya, ninaziteketeza kwa moto wa Mungu lao, ninaziteketeza kwa moto wa Mungu lao, kwa moto wa Mungu lao. Napeleka moto wa Mungu lao mashariki, napeleka moto wa Mungu lao magharibi, napeleka moto wa Mungu lao kaskazini na kusini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako itoke kwenye kifungo cha njia za mauti, nafsi yako itoke kwenye kifungo cha njia za ulevi, nafsi yako itoke kwenye kifungo cha njia za uzinzi, kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako, nafsi yako itoke kwenye kifungo cha njia za magonjwa ya tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia damu ya Yesu ipite kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye mwili wako, itenganishe mwili wako na njia zote za magonjwa yasiyopona, magonjwa yote yasiyo na dawa, ya kuachie haraka, ya kuachie haraka, ya kuachie haraka, ya kuachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo njia ya magonjwa ya presha inayotesa maisha yako, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Njia ya magonjwa ya kisukari inayotesa mwili wako, inayofuatilia maisha yako, ikuachie haraka, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Umemtesa kwa muda mrefu, umetesa maisha yake kwa muda mrefu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Nasema leo ni mwisho. Toka, achia maisha yake, toka, achia mwili wake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila njia ya kishetani iliyoamriwa kutenda kazi kwenye maisha yako, ninaifuta, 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 ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ipoteze uhalali, ipoteze kibali cha kufuatilia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kujitamkia uzima, anza kujitamkia baraka, anza kujitamkia njia unayotaka kuipita kwenye maisha yako. Endelea kujitamkia, endelea kujitamkia, endelea kujitamkia. Jitamkie mazuri, jitamkie baraka, jiunganishe na njia ya uzima inayopatikana ndani ya Yesu. Maana Yesu anasema kwenye neno lake, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo jiunganishe na njia ya uzima unaopatikana ndani ya Yesu. Mwambie Mungu, natamka baraka kwenye maisha yangu, natamka uzima kwenye maisha yangu. Nitatembea kwenye njia za afya, nitatembea kwenye njia za ushindi, maana Yesu amenifanya kuwa mshindi, na mimi nitashinda na zaidi ya kushinda. Sitapita kwenye njia ya magonjwa tena, lakini nitapita kwenye njia ya uzima. Sitapita kwenye njia ya kudharaulika na kusahaulika, lakini nitapita kwenye njia ya kuheshimika. Naunganisha hatua za maisha yangu na damu ya Yesu. Naunganisha nafsi yangu na njia ya uzima. Sitakufa bali nitaishi, Na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika maisha yangu. Asante Yesu kwa kunipa mwanzo mpya. Asante Yesu kwa kunisikia. Na asante Yesu kwa kuniponya. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 3 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 4. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ikitokea umekufa leo, unaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho na Yesu yupo karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kulichukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana pamoja kumlaki pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwenye maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamuhitaji huyu Yesu, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu initakase sasa katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba unisaidie nisirudi nyuma. Ninaomba unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Na kama umebarikiwa na unasikia Roho Mtakatifu anakuongoza moyoni mwako kuniunga mkono kwa kulipia gharama za urushaji wa vipindi hivi, napenda kukupa nafasi ya kufanya hivyo. Unaweza kutuma sadaka yako kupitia namba za simu zinazoonekana kwenye video. Sadaka yako inapotufikia inatusaidia sana kulipia gharama ya kurusha vipindi hivi kila siku, lakini pia inatusaidia kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Mungu akubariki sana na akutane na mahitaji yako kwa utukufu wa jina lake. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.